KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mahakama ya wilaya ya Songwe tarehe 14 mwezi wa 5 2026 ilimkuta na hatia mtuhumiwa Salvatore Rogers mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Galula wilaya ya Songwe, na kumhukumu kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kubaka mama mmoja ambaye jina lake tumeweza kulihifadhi, ambaye yeye alivunja mlango na kuingia ndani. Ni nyumba ambazo ziko vijijini, sio imara sana, na kufanya kitendo nyakati za usiku na kumbaka mama huyu ambaye ana mtoto mdogo. Kwa hiyo amehukumiwa miaka 30 jela. Lakini katika mahakama ya wilaya ya Mbozi tarehe 2 mwezi wa 4 iliwakuta na hatia watuhumiwa Shukrani Juma mwenye umri wa miaka 32, Michael Charles, Fred Enison mwenye umri wa miaka 29, wote wakazi wa Manzese wilaya ya Mbozi. Wote kwa pamoja walihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela kwa kosa la kucheza kamari, kesi namba 68 ya mwaka 2026. Na watuhumiwa wengine 64 wamefungwa vifungo kati ya miezi 6 mpaka miaka 2 kwa makosa mbalimbali. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Songwe katika kuhakikisha kuwa linaendelea kutekeleza dhana ya polisi jamii, imeendelea kutoa elimu maeneo yote ya mkoa wa Songwe kupitia dhana hii ya polisi jamii katika kata kwa kufanya mikutano na makundi mbalimbali ya wananchi, ambapo jumla ya mikutano 713 ilifanywa na polisi katika kata zote za wilaya za mkoa wetu ikiwemo wilaya ya Songwe, Mbozi, Ileje, Momba. Kupitia elimu hiyo vimeweza kuundwa vikundi vya ulinzi shirikishi 11 na kupewa elimu bora ya namna ya kutekeleza majukumu yao yenye tija kwa jamii ili kupunguza uhalifu katika mkoa wetu wa Songwe. Lakini pia katika operesheni maalum ya kudhibiti, operesheni maalum ambayo imefanywa na kikosi chetu cha usalama barabarani ya kudhibiti matumizi yasiyo halali ya vifaa ikiwemo vimulimuli na taa za nyongeza kwenye magari. Kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Songwe mwezi Mei kilikamata jumla ya vyombo vya moto 141 yakiwemo magari 51 pamoja na pikipiki, bajaji na guta 90. Magari mawili yalibainika kuwa na vimulimuli vinavyotumika katika magari yenye kipaumbele, tusema magari ya dharura, emergency cars, emergency vehicles. Kufuatia makosa hayo, vyombo vyote 141 viliandikiwa faini kwa mujibu wa sheria na vimulimuli pamoja na taa za nyongeza kuondolewa. Pia kikosi hicho kimefanikiwa kuzuia ajali kwa kuendelea kutoa elimu mbalimbali kwa waendesha vyombo vya moto, watumiaji wa barabara, huku likifanikiwa kukamata jumla ya makosa 6786 na kulipa faini za papo kwa papo kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani. Na madereva wawili ambao ni Joel Mayunga mwenye umri wa miaka 41 mkazi wa Dar es Salaam na Hafidhi Jamadari, huyu ana umri wa miaka 32 mkazi wa Sumbawanga mkoa wa Rukwa. Hawa wote wamefungiwa leseni zao za kuendesha kwa kipindi cha miezi 3 kwa makosa ya kuendesha magari huku wakiwa wamelewa. Na vyombo hivi kama ambavyo leo mtaviona haviruhusiwi kwa mujibu wa sheria. Sheria ya usalama barabarani inakataza kabisa uongezaji wa vifaa visivyoruhusiwa. Ikiwa polisi mkoa wa Songwe linatoa wito kwa wananchi wote kuachana na vitendo vya uhalifu na kufanya shughuli ambazo ni halali, kwani uhalifu ni chanzo cha upotevu wa usalama na amani katika jamii. Pia tunatoa onyo kali na kwamba jeshi hilo halitasita mkoani hapa kumchukulia hatua mtu yeyote atakaye kwenda kinyume na sheria za nchi, atakayefanya uhalifu, biashara haramu, dawa za kulevya, ukwepaji wa kodi, uvunjifu wa sheria za usalama barabarani na vitendo vingine vyote ambavyo vimekatazwa kwa mujibu wa sheria. Niwatake wananchi kuendelea kutii sheria bila shuruti, elimu zinazotolewa zizingatiwe na zitaendelea kutoa elimu, lakini wale ambao hawataki kukubaliana na hiyo, sisi hao tutashughulika nao kwa mujibu wa sheria.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.